Tukiongeza juhudi katika zoezi hili la kurasimisha ardhi na kuwapa wananchi wetu hatimiliki itatusaidia sana katika kupunguza migogoro ya ardhi nchini. Na tutakuwa, Mheshimiwa Rais, tumeshirikiana na wewe na kukuunga mkono katika ile azma yako ya kuhakikisha kwamba migogoro ya ardhi inapungua. Katika ziara yetu hii tumejifunza pia kwamba tunapowarasimishia wananchi ardhi yao na kuwapa elimu jinsi ya kuitumia ardhi ile, inasaidia pia kuhifadhi mazingira na vyanzo vya maji, kwa sababu kabla ya hapo walikuwa hawana hiyo fursa ya kujua waitumieje ardhi yao, wafanyeje ili kuhakikisha kwamba mazingira hayaharibiki. Kwa hiyo imesaidia pia kuhifadhi mazingira pamoja na hivyo vyanzo vya maji. Lakini jambo lingine ambalo tumejifunza kwenye hii ziara yetu ni kwamba zoezi hili limekuwa endelevu tangu lilipoanza mwaka 2004 halijasimama. Kwa hiyo kwenye zile shehia ambazo waliweza kupata mafunzo wameendeleza, na tunashukuru kwamba kwa sapoti ya serikali, bajeti ambayo imeendelea kutolewa kwa wizara za kisekta zimesaidia kufanya zoezi hili liwe endelevu. Tulifarijika tulipoenda pale Wizara ya Ardhi na Makazi, Maendeleo ya Makazi, walituambia serikali imenunulia gari kwa ajili ya kufanya shughuli hizi za urasimishaji. Sasa hiyo kwetu sisi inatupa faraja kwamba kazi hii kumbe imetambuliwa na serikali na wamefurahi, wanasema sasa hivi wamerahisishiwa kazi, wana uwezo wa kuwafikia wananchi wengi kwa wakati mmoja na wanasonga mbele. Kwa hiyo tangu zoezi limeanza halijasimama, limekuwa endelevu. Na sisi Mkurabita tunaahidi kwamba tutaendelea kufanya kazi bega kwa bega na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, tutaendelea kutoa mafunzo, tutaendelea kuwezesha kwa upande wa vifaa na kuhakikisha kwamba zoezi hili halikwami. Na zipo changamoto chache ambazo tumezibaini. Bado kuna changamoto ya uhaba wa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli hizi za urasimishaji, na changamoto nyingine ambayo tumeiona bado mwamko wa wananchi kuchukua hati zile zinapokuwa zimekamilika bado ni mdogo. Kwa hiyo tunao mikakati ya kuhakikisha kwamba hili linafanyika. Mikakati yetu ambayo kwa kushirikiana na wenzetu wataalamu wa kisekta wa hapa Zanzibar tumekusudia kwamba sisi kama Mkurabita tutaangalia uwezekano wa kupata fedha zaidi kutoka nje ya mfumo wa bajeti ya serikali, kwa maana ya kushirikiana na wadau wa maendeleo. Hata jana juzi tulipokuwa Welezo tuliongea na wenzetu wawakilishi wa mabenki kwamba wananchi hawa wanapopata hizi hati wakaenda kuzitumia kupata mikopo, wanakuwa pia wametengeneza faida kwa upande wa benki. Kwa hiyo benki zinaweza zikarudisha fadhila kwa wananchi hawa kama social corporate responsibility, ili kwamba faida ile wanayoipata basi itumike pia kusaidia kuwezesha kazi hizi za urasimishaji ardhi na biashara kuendelea, na tunaamini hilo linawezekana kabisa. Kwa hiyo tutakuwa tumeipunguzia serikali mzigo kwenye bajeti yake wa kutekeleza shughuli hizi. Na pia baada ya kuona hizo changamoto jambo lingine la pili ambalo tunadhani kulifanya ili kukabiliana hasa hiyo ya mwamko mdogo wa wananchi kuchukua hati zao ni kuendelea kutoa elimu kwa wananchi na kuwahamasisha. Na njia nzuri ambayo huwa tunaitumia, huwa tunapenda wale ambao wamenufaika watoe ushuhuda, waeleze jinsi ambavyo hati zile zimewasaidia. Inasaidia na wengine kujengewa mwamko na utayari. Na vyombo vyetu vya habari vinatusaidia sana katika hili. Wananchi wanaposikia na kuona wenzao wamenufaika na hati hizi, inawapa hamasa na wao pia kuhakikisha kwamba ardhi zao zinarasimishwa. Na tunayo mapendekezo ambayo tulikuwa tunadhani tuyatoe kama mawili hivi. Labda kabla ya mapendekezo tu niseme mipango yetu ya baadaye na hususan kwa Zanzibar. Katika mpango wetu mkakati wa pili wa Mkurabita wa miaka mitano wa mwaka 2020-2021 hadi 24-25 ambao tumeuandaa kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi na MKUZA, tunakusudia kujenga vituo 10 vijumuishi vya urasimishaji na uendelezaji biashara kwa upande wa Zanzibar.
Na tunatarajia tusajili wafanyabiashara au wajasiriamali 1,500. Tunaamini hawa wakiweza kusajiliwa wakapata leseni, kwanza watakuwa ni walipaji wa kodi. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza wigo wa ulipaji kodi serikalini, na kwa hiyo mapato ya serikali yatakuwa yameongezeka. Lakini tunakusudia turasimishe viwanja 5,700 kwa Zanzibar ili tuweze kuwawezesha wananchi hawa kupandisha thamani ya ardhi yao, kuepukana na migogoro ya ardhi, lakini na kupata zile hati ambazo zitawasaidia kujikwamua kiuchumi. Na hivi viwanja 5,700 tunatarajia kuvirasimisha katika wilaya 10 za Unguja na Pemba, na tunatarajia kuendelea kuhamasisha na kutoa mafunzo kwa vijana na wanawake pamoja na makundi mengine ya wajasiriamali kurasimisha shughuli zao. Lakini tunatarajia pia tuwaunganishe wananchi hawa ambao watakuwa wamerasimisha ardhi, wamerasimisha biashara, tuwaunganishe na taasisi za fedha na zile za kibiashara ili waweze kupata mikopo ya kukuza biashara zao. Lakini tunakusudia kuendelea kuzihamasisha halmashauri zote nchini kuendelea kutenga maeneo maalum kwa ajili ya wajasiriamali ili wanapotaka kufanya shughuli zao basi wasipate shida. Sasa mapendekezo yetu ni mawili tu, Mheshimiwa Rais. Kwanza tunapendekeza serikali iendelee kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli za urasimishaji ardhi na biashara kwa wananchi ili kwamba waendelee na wao kuchangia pato la taifa. Lakini pia tunapendekeza kwamba serikali iendelee kuwekeza katika rasilimali watu na teknolojia kwa ajili ya kuharakisha na kuharakisha ajenda ya urasimishaji, kwa maana kwamba wataalamu sasa tulionao wa kisekta waweze kujengewa uwezo. Tunao uhaba wa watumishi, lakini pale ambapo itawezekana basi serikali itusaidie wataalamu wapatikane na wajengewe uwezo ili tuende na teknolojia kama ambavyo tunafahamu ulimwengu wa sasa ni wa kiteknolojia. Mheshimiwa Rais, nisikuchoshe kwa maneno mengi, ninaomba tu nihitimishe kwa kushukuru tena na kuishukuru Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa ushirikiano ambao inaendelea kuutoa katika kutekeleza shughuli za urasimishaji. Ushahidi unaonyesha kwamba nchi ambazo zilitekeleza ajenda hii ya urasimishaji kwa mafanikio, manake ziliwasaidia wananchi kubadilisha rasilimali zao kutoka mtaji mfu kuwa mtaji hai unaoweza kuwainua kiuchumi. Na kitu ambacho tumejifunza ni kwamba baada ya kupata ule msukumo na nguvu kubwa kutoka kwa uongozi wa juu wa kitaifa, ajenda hii ilifanikiwa sana. Na kwa hiyo tunaamini Zanzibar pia.
Nikushukuru. Kwanza nianze kwa kushukuru kwa pongezi ambazo mmezitoa kwangu mimi na kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushindi wetu. Tunashukuru sana, asante sana kwa hilo. Lakini pili, nishukuru kwa taarifa hii mliotupa na kwa maendeleo mazuri ya mpango huu kwa Zanzibar. Nakumbuka mimi nilikuwa kwenye kikao cha kwanza kabisa cha baraza la mawaziri kilichoitishwa na Mheshimiwa marehemu Mzee Mkapa alipokuja ule mtaalamu wa mpango huu kutueleza mpango wenyewe. Wakati huo nilikuwa naibu waziri wa afya. Japo manaibu huwa hatuingii, lakini kwa mpango huu tulitakiwa sote tuwepo. Na tulipokea tukiwa tuna matumaini kwamba mtaalamu yule alitueleza kwamba mtaji mfu kwa nchi zetu hizi ni mkubwa sana, ambao ukirasimishwa unaweza ukaondoa watu kwenye umaskini. Kwa hiyo baada ya hatua hizi mlizozifanya, tunaona kabisa kwamba kwa kweli mpango huu una manufaa kwa jamii, una manufaa kwa wananchi wa Tanzania, na nashukuru kwamba umefika mpaka huku Zanzibar. Sasa niendelee kushukuru kwa bajeti na kwa kazi mnazozifanya upande wetu huku wa Zanzibar. Mmesema mpaka sasa hivi mmeshatumia milioni 440 kwa Zanzibar. Ni fedha nyingi ambazo Zimewezesha kufanya yale yaliyotegemewa kufanyika, na kubwa ni hili la utatuzi wa migogoro ya ardhi. Ni sahihi kwamba na mimi nalizungumzia mara zote, tuna migogoro mingi ya ardhi huku, na pengine sababu kubwa ni kwa sababu watu hawana hati miliki. Kwa hiyo ardhi zinauzwa mara kadhaa, haijulikani umiliki wa kihalali ni wa nani. Kwa mradi huu mpango huu utatusaidia zaidi ya kufufua mtaji mfu, lakini vile vile katika kuweka sawa masuala mazima ya hati miliki na kuondoa migogoro ya ardhi. Sasa hizi shughuli mnazozifanya kwa kweli ni tunashukuru kwamba hivi vituo jumuishi ambavyo wahusika wanapata huduma zote katika kituo kimoja, kwa kweli ndio biashara za kisasa zinavyotakiwa zifanywe. Nyinyi mmekuja na hii kwa wajasiriamali wadogo. Sisi tuna ule mpango wa One Stop Center wa uwekezaji pale Zipa. Vitu viwili hivi vinaendana vizuri, kwa sababu hatupaswi kufikiria wakubwa tu, tunapaswa kufikiria kuwarahisishia utaratibu wa kufanya biashara wale wadogo, wale wanyonge. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kuanzisha kituo hiki jumuishi na mipango yenu ya kuvifikisha vituo hivi katika wilaya zote za Zanzibar. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo. Sasa kwenye mipango yenu ya baadaye, maelezo yote yaliyotolewa hapa tunayaunga mkono kwamba tuendeleze mafunzo kwa wahusika, vifaa vitaendelea kuhitajika kwa sababu kila mpango ukikua, maanake centers zitakuwa nyingi zaidi, vifaa vitahitajika vingi zaidi. Kwa hiyo tutashukuru kuweza kuwezeshwa katika maeneo hayo na kusajili wa idadi hiyo mlioitaja ya 1500 ya wajasiriamali, kurasimisha viwanja 5700 na kuwaunganisha wafanyabiashara hawa na taasisi za fedha. Haya ni mambo ambayo kwa kweli ndio ahadi zangu mimi za uchaguzi. Nilikuwa nawaambia wafanyabiashara wadogo kwamba hatutowaacha. Wao walikuwa wanalalamikia mfumo kwamba hauko sawasawa, hauko rafiki kwao. Tukawaahidi kwamba tutatengeneza mfumo rafiki, tutawawezesha kupata mikopo, tutawawezesha kuwa na mazingira bora ya kufanya kazi na kupunguza urasimu. Kwa hivyo hivi vituo jumuishi vitajibu mengi kati ya haya, lakini vile vile na mpango mzima huu wa kuwaunganisha na mabenki utakuwa ni jambo zuri sana. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kwamba sisi kama serikali tutaunga mkono sana, kwa sababu ni ahadi zetu tulizozitoa. Sasa nimalizie kwa mapendekezo yenu kwa serikali kwamba serikali iendelee kutenga fedha kwa kazi hii. Nataka niwaahidi tu kwamba kwa sababu kama nilivyosema ni ahadi yetu, hichi ni kipaumbele kwetu sisi. Tutashirikiana nanyi ili kuweza kuhakikisha hii tunaifanya vizuri zaidi na rasilimali fedha inatengwa kwa ajili ya kazi hii. Kuhusu rasilimali watu na teknolojia ni vitu muhimu pia. Unaweza ukawa na fedha, kama huna watu kazi haitofanyika vizuri. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba bajeti tunayotenga inaendana na kuwepo kwa watu ambao wataweza kuifanya hii kazi na mifumo ya kisasa ya kiteknolojia ili kazi ifanyike vyema zaidi. Kwa hivyo nimalizie tu kwa kusema nawashukuru sana. Kazi yenu mnayofanya ni nzuri na itatusaidia sana na inaendana na vipaumbele vyetu. Inaendana na vipaumbele vyetu vya kuwasaidia wanyonge ili kurasimisha tuseme kuweza kuondoa ule mtaji mfu, kufanya uweze kuwasaidia wanyonge waliokuwa wengi. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuja kuonana na mimi, kwa kunipa taarifa hii. Nimefarijika sana. Haya mambo nilikuwa siyajui kama yanaendelea. Kwa hivyo leo nimepata elimu nzuri kwamba nini kinaendelea na serikali iweze kuchangia vipi. Kwa hiyo nashukuru sana.